Ni kwamba hivi, yani shabiki yoyote ambaye anaushabikia mchezo wa mpira wa miguu ajijue dhahiri kabisa kwamba siku ya kufufuliwa watu, yeye atafufuliwa pamoja na watu wa Nabii Luti, watu wale wa Somola na Gomora, wale ndio ambao atafufuliwa nao. Wale watu wa Sodoma na Gomora, wale wale ndio ambao wewe utafufuliwa nao. Kwa sababu gani? Wewe leo unaushabikia huo mchezo ambao leo Dajjal anautumia kama ndio main, yani ndio mchezo mkuu ambao umebeba ile harakati ya kutangaza ushoga, ile bendera ya rainbow. Sasa huo mchezo ndio kichwa ama ndio mchezo mkubwa ambao unatangaza hii harakati, na tunashuhudia leo kwa maligi makubwa kama England, ligi kubwa ambayo kwa msimu mzima inaweza kaangaliwa na watu hata bilioni 4 plus. Kule kuna makapteni tena wako wazi kabisa leo wanavaa ile army brand ya captain ina rangi ya rainbow, yani inaashiria yani ile harakati wao wanaiunga mkono. Sasa mchezo wa mpira ni mmoja ndugu zangu, wewe uliopo huku bara pia humo kama unashabikia na wewe upo ndani yao. Hata huku bara hatuoni timu zetu zina jezi, zile jezi zina majina ya kampuni za kamari. Wewe ukivaa unatangaza. Ndio maana wenzako wanalipa mabilioni kwenye matimu kule ili wewe ununue ile jezi uvae. Ukivaa wao wanapata kutangazika zaidi na kufahamika zaidi. Sasa wewe endelea kuvaa ndugu yangu, mimi ninakukumbusha, haikuwa juu yangu isipokuwa kukuambia tu bwana. Allah ananiambia katika Suratul Kahfi niseme kwamba waambie hivi, hii ndiyo ukweli, hii ninayowaambia ndiyo kweli itokayo kwa Mwenyezi Mungu na ni haki. Kama mtakataa kataeni, kama mtakubali kubalini. Kuingia peponi ni kuchagua na kuingia motoni ni kuchagua. Kwa ndugu yangu, ima uache kushabikia, usiweke mapenzi na huu mchezo ili uweze kusalimika, au ushabikie uweke mapenzi makubwa na huo mchezo, siku ya kiyama ufufuliwe wewe pamoja na watu wa Sodoma na Gomora, kwa sababu wao ndio walifanya dhambi hii ya ushoga. Kama unabisha, angalia mke wa Nabii Luti alikuwa anafanya ushoga? Lakini alikuwa ni shabiki anayeunga mkono harakati hiyo ya ushoga, naye akawa miongoni mwa walioangamia. Sasa wewe na wewe kuwa shabiki, wewe sio shoga sawa, lakini wewe ni shabiki unaunga mkono hii harakati, kwa nawe utakuwa miongoni mwa watakaoangamia. Siku ya kiyama Allah anasema wataingia watu motoni, watasema sisi tulikuwa tukiwaiga tu watu, hatulikuwa tujui kinachoendelea, tulikuwa tunawaiga tu. Allah atasema nyinyi na hao ingieni katika moto wa Jahannam bila kujali. Kwa ndugu yangu, ni wewe uamue peponi au motoni. Ukubali hii dawa japo ni chungu au uikatae, ni juu ya nafsi yako wewe. Nafsi ni hoja juu ya nafsi yake yenyewe, wala si nafsi nyingine.